Tunafahamu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha moto sana kwa wasanii kwa sababu ndio kipindi ambacho wanakimbizana kuachia zile ngoma ambazo zinaenda kuwa hits na kufunga mwaka 2024 na kufungua mwaka 2025, si ndivyo? Sasa hii imekuwa tofauti kwake Billnass kwa sababu yeye ameachia ngoma yake inaenda kwa jina la Magetoni na ameamua kuwanunulia umeme watu wa Magetoni kwa ajili ya kupita na upepo wake. Sasa Billnass ameanzisha kampeni ya kusaidia watu wanaoishi Magetoni kwa kutoa vocha za umeme za shilingi 20,000 kwa watu 20. Ili kushiriki, mashabiki wanahitaji kuandika namba zao za luku kwenye maoni ya video yake mpya Magetoni YouTube. Kampeni hiyo inalenga kuleta mwanga wa wale wanaopenda na kusapoti kazi za Billnass kwa kuwanunulia umeme, huku wimbo wa Magetoni ukitilia mkazo maisha ya kawaida ya watu wanaopambana na kupambania ndoto zao. Sasa Nenga anatumia hatua hii kama sehemu ya kuonyesha upendo na kujali jamii, huku akinufaika na views, comment na likes za wengi wanaotaka 20,000 yake. Sasa huu unaweza ukasema kwamba ni mkakati mzuri kabisa wa kukimbiza video yake huko YouTube. Sasa hii ni njia ambayo Billnass ameona aitumie kwa kuwagusa wale watu wa mtaani, kwa sababu nyimbo inaitwa Magetoni na ameongea uhalisia wa mtaani, watu wa Magetoni. Kwa hiyo shavu hili hapa kwa wale wote wa Magetoni, Billnass huyu hapa ametumia njia nyingine nzuri kabisa tu ya kupromote nyimbo yake na kufanya ngoma yake iende, ukizingatia sasa hivi ushindani ni mkubwa sana huko Spotify, Boomplay pamoja na Apple Music Tanzania, kwa sababu ngoma ni nyingi, album ni nyingi na wasanii bado wanaahidi kutoa album. Kwa hiyo kumekuwa kuna ushindani. Mwisho wa siku amekaa chini akaona, hapo mbona nikisema nije na idea hii ya kugawa umeme kwa watu wa Magetoni na ngoma yangu inaitwa Magetoni, nitakuwa nimesupport kitaa, lakini pia nitakuwa nimefanya ngoma yangu itembee, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo ni idea yake Billnass. Wewe unampa ngapi katika 100? Unampa ngapi kwa idea hiyo kali? Usiache kufuatilia kwenye social platform zetu kwa sababu hiki ndio kitovu mama cha story zote.